Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Some tragic breaking news. Kasipul Kabondo Member of Parliament Ong'ondo Were has been shot dead in Nairobi. Now, the Member of Parliament was killed by a gunman on a motorcycle who opened fire, killing him on the spot. He recently revealed that his life was in danger.
Wa usikii mazee, saa hizi watu wa Kasipul Kabondo ni watu hawana MP, na hii ni after MP wao Charles Ong'ondo Were. Usikii saa mazee Bazenga amekuwa shot akiwa pande za Kanairo, na hii ni Kanairo huko hivyo pande za Nairobi City Mortuary roundabout. Wewe unasikia aje mazee? Mabazenga wawili wako kwa nduthi, usikii sawa nyuma mazee amekuja kama amempasuanisha mazee na yeye akaingia ingia, na by the time huu mkuu anapelekwa kwa Nairobi Hospital, usikii saa mazee amepatikana kama amegenya. He, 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 he. Saa hii shughuli ilikuwa inapigwa mazee masaa ya 7:30, lakini saa mazee hata kama kuna kutiko na wasiwasi ni ati huyu Bazenga Charles alikuwanga amesemanga mara kadhaa that yeye life yake iko in danger. Ni sad mazee kuona that hata after vile alisema iko in danger, ni kweli mazee ilikuwa in danger na hakuna kitu yenye mazee imehapeniwa. Acha tu hope mazee file za investigation, tunajua hivyo ndio vile tutaambiwa kesho ama leo asubuhi statement ikitolewa, investigations zitapigwa na tutaweza kujua hawa watu wawili ni akina nani. He, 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 he. Lakini sasa hata driver wake alimanage kuhepa hiyo shootout, yeye mwenyewe hakupata, like ule tu mtu mwenye amegenya kwa hiyo moti ilikuwa ni huyu Kasipul Kabondo lawmaker. Poleni sana mazee watu wa Kasipul Kabondo.
Kwa hivyo Ruto ni nyang'au yule anamaliza nchi, na mimi simuogopi. I only respect God.
Mimi nimesikiza mbunge akiongea, mimi nikakasirika sana. Huyu ni mbunge ambaye kwa finance bill alivote no. Huyu mbunge alivote no kwa finance bill. Huyu ni mbunge kwanza inafaa apigiwe makofi kabla tumwambie RIP. Ni mbunge ambaye alikuwa ametusupport sana. Hiyo ni point ama si point? Kitu kingine mimi nataka kuungana na watu ambao wanaomboleza katika njia ya machungu huko Migori na kuambia RIP, mmepoteza kiongozi ambaye alikuwa anawajali. Yaani mmepoteza kiongozi ambaye alikuwa anawapigania. Hata pale hiyo video ikianza, mmesikia huyo mbunge amesema nani anaweza kuwa amemuua. Mimi sitaki kutaja mtu, lakini huyo mbunge mwenyewe alikuwa anajua atauawa na atauawa na mtu fulani. Unajua, wale watu wananiuliza ati mbunge alikuwa amevote yes ama no pale kwa finance bill. Mbunge alikuwa amevote no. Sasa tumejua vile huyu mbunge tutamuomboleza. Inafaa tumuomboleze kwa njia ya heshima. Pale kwa parliament kuna wabunge walisema ati mtu kufa ni kitu ya kawaida na maisha lazima iendelee. Ati hao si watu wa kwanza kufa. Lakini si inafaa tukue na roho ya uraia, tukue na roho ya kuomboleza, tusikuwe na roho kama ya mbunge. Mbunge wao amekufa na pia ni mbunge wetu, lakini tutaomboleza. Hiyo ni point ama si point? Mimi nataka kuambia Wakenya hivi. Huyu ni mbunge ambaye alikuwa na heshima, ni mbunge ambaye alivote no kwa finance bill, ni mbunge amesimama na watu wake. Angekuwa ana support broad based government, angepigwa risasi, angeongezewa mshahara, aongezewe cheo, afanywe hata kuwa prime minister na apewe vitu mzuri. Lakini juu alikuwa na oppose kitendawili na I'm not a madman, amepigwa risasi. Hiyo ni point ama si point? Hiyo si ni point?
Top most security chair did not put any comment. But I'm very happy with what the county commissioner said of the latest attack. Before the latest fracas, I went into a funeral in Godnyango, which after the funeral, the road was blocked. I could not pass. Luckily enough, I had the security. The following day, in a funeral in Nyatindo, immediately I arrived there before even praying. One of the notorious criminals who comes from Kachien called a boy stated that I will not talk there. The villagers there were angered. What happened and the process are within investigating agencies, which I don't want to address. I've been very keen for the last 6 months, including the latest. And allow me to spill the bean today, because I want these things to be in the public domain.
Those who bring insecurity in Kasipul, they are not residents of Kasipul. These youths. There's a vehicle which abducted one called Brian. These vehicles moves around in Oyugis with different number plates. The security agency are briefed on this. We can't say because that people should not be coming to Kasipul, no. But if you come for a funeral, if a relative, you grieve with us, you eat and you go. Why do you come with crude weapons? Even for example, if one is an aspirant, unajua mtu anatakaga kiti. Si ukuje tu nyemelea watu hivi hivi utapewa. Lakini ukikuja na fujo tutakupea. If you have any information on this fracas, the best thing you could do is to walk to the police station, give a report and write a statement. And if you think you have come with a strategy to destroy the name of this executive and prestigious constituency, you have knocked the wrong door.
Majamaa wasa niwapeleke na rada venye huyu mujasti anajulikana kama Were, huyo MP huko Kasipul Kabondo amemanyuria. Wesa jua ilikuwa around 7:20 7:30. Huyu mujasti akajipata ako hapo Ngong Road hapo kwa roundabout nini ya City Mortuary. So unajua Ngong Road si kama hizi ma area za Eastlands ati unakamka umepasua pasua. Unajua huku Eastlands wasi wanga observe traffic rules. Huku bora gari zikapita, wewe pita hata kama ni juu ya hewa. Lakini hizo area za Ngong Road kuna kaheshima fulani. Ukifika hapo unaangalia zile mafuta za barabara. Kama ime turn red wewe tulia, kama ime turn green unaingia ingia. Kumbe mujasti alifika hapo ikakuwa ni aje traffic imesimama, wanangoja ili hizo malights ziturn. So kwa harakati kuna mujasti alikuwa kumbe na motea, na mujasti alikuwa kwa senke, na kwa senke walikuwa jasti wangapi? Wajasti wa Mbekse wewe sajua. So wakati mmoja alikuwa amesimama hapo ako kwa mrenga tu ametulia anaburesha. Jua anajua yeye anabulana na mujaste. Kumbe mujasti wa senke alikuwa amemchukulia rada. Wewe jua mujasti ameshuka kwa senke akakam akatoa shang. Wewe saa jua alikam akachapa mwesh mambembe. We jua amempiga mambembe, we jua. Alafu ule jamaa akarudi akapanda senke wakaingia ingia. We jua ni bulanda. Mimi nakwambia we jua ni bulanda. Mimi nakwambia kama wewe ni mwesh anza kutembea ukiwa na security. Juu huku nje ni bulanda, hakuna mjasi anataka kuwatambua. Mimi nakwambia ni bad, we jua. Wewe jua nani ndio hater. Hiyo sasa ni according to police reports. We jua ni hivyo ndio inasemekana. Mimi nakwambia ni bulanda.
Hata mi siku ile nitapumzika, naomba watu ya ODM nyinyi uniwekee hii bandera na nyinyi ukuje kwa fujo. Ninayo furaha tele kuona father yangu, Father Wave kidogo, yeye ndiye alikuwa chief agent yangu kwa kanisa yetu ya Katoliki kule Oyugis kabla hajakuja hapa. Kwa hivyo nimeshukuru na ubarikiwe. Sisi watu wa Katoliki tuna mambo, tunajua tu kupeana pole, na tunajua ukitoa maombi ubudu Bwana, utengesi ukalu ya Bwana, maisha iko kwako muno. To kata kamano jokanyanam.
My people, breaking news. Hii ni breaking news. And remember, karma is real, tafadhali. I want you to watch this.
It happens world over. People are killed. Our people are killed. We sympathize. We moved on. Even world over.
A few moments later.
And the news just in is that Kasipul lawmaker Charles Ong'ondo Were has been shot dead this evening at the Nairobi City Mortuary roundabout. This is news just reaching our newsrooms and the
Okay, people were killed and you moved on. But the parents of the people who were killed, they didn't move on. You kill with a sword, you will also be killed with a sword. Yeah, Mungu halali, karma inakuja hivyo. We are not rejoicing death, but the tears of the parents zenye wana shed about their innocent kids. Mutalipia, mutalipia na bado, na bado God is watching.
Mko bunge mnasherekea kifo, mnasherekea kifo ya innocent Kenyans. Poleni. Na bado God is there. And nilisema atawa strike severally ndo mfungue macho. Anyway, aluta, aluta.
Now, there's some tragic news that happened last night, an incident along Ngong Road in Nairobi that led to the tragic shooting of Charles Were, the Member of Parliament for Kasipul constituency. A statement from Muchiri Nyaga, the police spokesperson. I'm just going to read it verbatim for a bit. They say that according to reports confirmed by the Nairobi Regional Police Commander, at around 7:30 p.m. last night, a white Toyota Crown vehicle came up to a stop at a red traffic light on Ngong Road near the City Mortuary roundabout. Eyewitnesses indicated that a motorcycle carrying a rider and a pillion passenger stopped alongside the car. The pillion passenger approached the vehicle and fired shots at the passenger side before jumping back onto the motorcycle and speeding away. The driver of the car and the male passenger, who were both unhurt, managed to rush the injured man to the Nairobi hospital, where he was pronounced dead on arrival. Further details gathered at the hospital confirmed that the deceased was the Honorable Charles Were, the MP for Kasipul. The police said that the nature of the crime appears to be both targeted and premeditated. And at this stage, it's too early to provide further details. With senior commanders and detectives, they rushed to the scene. And we also had our crew at the scene after this incident happened. And also our crew, where we are showing some of that footage. We had some people who also spoke about this, and also some members of parliament who we're going to be playing later. And also a Senate speaker issued a statement, and we'll hear from now the leadership of parliament as well.
Incredibly worrying.
Very. It's completely gangland, because this is clear it was targeted. Come, stop, shoot. Don't even shoot the others. Get on back onto the bike, go.
What's also interesting, and I know it's still ongoing, the story just kind of implies that he'd already been talking about feeling intimidated. But obviously it's an ongoing investigation, but it was captured that that was part of where he was coming from, just not feeling a sense of safety and feeling a sense of being targeted.
Wow, it has sent shockwaves.
Jana saa 2 mkutano ilikuwa Piccadilly. Former MCA moja hapa na mtu anaitwa Ongati alisema anangoja mkutano ile nitakuwa let police from outside Kasipul iwekwe, and that's why I want to speak, iwekwe, alafu youth iwe hired from Kisumu wakuje waanze kuleta chaos ndio nipigwe risasi. Sasa fuck, I want to tell my people, nyinyi ukisikia nimeuawa, nimesema na siku hiyo nikiuawa Kasipul itakuwa tena, na siwezi nikauawa kwa sababu natembea na Biblia kwa simu, natembea na Biblia kwa nini? Kwa simu. Hata nikilala kwa pillow nikishaomba, Biblia iko chini ya pillow. Those who are accusing the security agencies here.
Majamaa, hii ni hatari, sijui kama umeipata. Wewe unasikia MP wa Kasipul Bondo, Honorable Were, we jua akiwa pale Ngong Road, Mujasti alitokelezea hivi akiwa na shang. We jua Mujasti amemshuta kama nyuria. We jua ni bulanda. Mimi nakwambia hizi zile form zenyewe tunakoma movie. Ati tu Mujasti kwa dinga yako una cruise kidogo kidogo, Mujasti ametokelezea hivi akiwa ako na kishanga ameitoa. We jua amekurima. Wajasti mimi nakwambia ni bulanda. We jua ni bulanda. Kama wana manyuria MP, unafikia ni bulanda aje kwa streets. Mimi nakwambia ni kubad. Jamaa ni kubad.
Ruto ni nyang'au yule anamaliza nchi, na mimi simuogopi. I only respect God. I adore and respect God, not a human being.
Hey, nimewanda sana, nimewanda kabisa kabisa kabisa. Mimi nasema, kwani sisi tulikosea Mungu wapi? Mungu tulikukosea wapi? Tulikukosea wapi? Tulikukosea wapi? Kama kuna mahali tulikukosea, Mungu tusamee. Nani anaweza fanya kitu kama hii? Hizi ni vitu tulisoma tu kwa kitabu kitambo 1969. Yani hiyo kitu imefanya nimekumbuka mbali sana. Nani anaweza fanyia Ong'ondo Were?
Ule ni mtu hana hata maneno mingi. Ong'ondo Were hana hata maneno mingi. Hana hata maneno mingi. Were hana hata maneno mingi. Nani, nini, na wapi, na kitu gani, amefanya nini? Amefanya nini? Were amefanya nini? Mtu hana hata maneno. Amefanya nini? Amefanya nini? Nanindo mabor, naninde jela ye. Ogola ye, naninde jela. Ogola, nanindo mabor. Ewere o, nanindo mabor. Ewere, nonindo mabor. Ewere, nonegi mabor. Ewere, nonegi mabor. Ewere, nonegi mabor. Ewere, nonegi mabor. E Ong'ondo e, nonegi mabor. E Ong'ondo, nonegi mabor. E Ong'ondo e, nonegi mabor. E Ong'ondo, nonegi mabor. I ni nini, ni nini, ni nini, ni nini? Ni nini ba? Ni nini? Message gani tumepata hii? Ni message aina gani? Message aina gani? Message aina gani hii tena? Amefanya nini? Amefanya nini? Hai. Amefanya nini? Amefanya nini? Amefanya nini Ong'ondo? Umefanya nini? Nimeongea tu kidogo. Niko na mawazo mingi. Were, Were, Were amefanya nini? Ong'ondo amefanya nini? Mandugu zangu ni amefanya nini? Amefanya nini? Ungemforgive, ungemwachie, ungemwachie ba, ungemwachie, ungemwachie Were, ungemwachie Ong'ondo. Amefanya nini? Sina maneno mingi. Kesho.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Top 3 most hated presidents in the world. Number 3 is William Ruto of Kenya. Now, I put him on my list of most feared presidents, and many Kenyans have reached out and said, no, no, let me correct you, Jacob. He isn't feared. He's just hated because he's a fucker. Okay? He's a terrible human being, suppressing all the bad media from Kenya about him so that he looks like he's this good person to the rest of the world. Most of the rest of the world doesn't even know who he is, but he is a corrupt, terrible, terrible person. He's been accused of offing protesters and kidnapping them from a June 25th protest. He's been accused of just destroying the Kenyan economy, giving over their airports to corrupt systems. He's been accused of hurting the farmers and making it illegal for them to grow certain crops unless they get a special sort of license and all this garbage to make him just richer and more powerful. He's a terrible, terrible man. If you like this list and want more about other nonsense, follow me. Leave me a comment with your thoughts on William Ruto. Also follow my wife, Samantha. Number 2 through 1 is also William.
Hai wa Kenya. Sasa this is a Syrian youth. Huyu dem ako 19 years. Youth representative wa Syria. Hapa Kenya mumewekewa youth representative is an 81 years old muguka ndiye ana represent. Alafu niambie ati mimi niende niseme sijui ati nabebana na bendera hapa ati Ruto 10 tena ati baba serikali iko ndani. We ni umbwa nini?
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Na vitu zina happen hii country ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chew in a bone, we a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, obeah man a sub them.
Informer me say you must them.